Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na matumaini ya kwamba tuko vizuri kabisa. Wengi wetu tuko vizuri kimwili, tuko vizuri kiroho kabisa. Japokuwa nimepotea, nadhani ni muda mwingi sionekani, lakini nipo kabisa. Kitu kingine ni kwamba nishamisi sana ndugu zangu wa Furahini. Naamini ya kwamba tutakuwa pamoja tu. Leo na mawili aiza matatu ya kukujenga. Aza teme ambayo nataka niongelee siku ya leo, sio kwa sababu ya Mkristo tu, sio kwa sababu ya mtu aliokoka, lakini ni kwa sababu ya kujenga mtu yeyote atakayelisikia hili. Nadhani katika kutembea tunakotembea, tunaona mambo mengi, tunasikia mambo mengi. Kwenye social media huku tunasikia mambo mengi, tunaona mambo mengi, mazuri kwa mabaya, mabaya kwa mazuri. Habari tunazoambiwa ni nyingi, ila kuna ile tunazoziamini na kuna habari zingine ambazo hatuziamini. Sasa wacha tuongelee hilo neno imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna yale tunayoambiwa, tunafika hatua ya kukubali na kuamini tunachoambiwa kwamba hiki ni kweli. Mengine tunaambiwa lakini tunapita tunajijengea moyoni ya kwamba alitanganya fulani. Sasa nataka tuongelee neno imani. Nini maana ya imani? Nini maana ya kuamini? Wacha tusome maandiko kwanza. Acha. Kitabu cha Zaburi 53:1 inasema hivi: mpumbavu wamesema moyoni hakuna Mungu, wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Wacha tuongelee huu mstari mmoja EA ambaye inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Nachotaka nikiongelee aiza tema yetu ya leo kwanza ni imani potovu. Hiyo ndo tema yetu ya leo. Na hapa tulisoma kwa habari ya mpumbavu anayesema moyoni ya kwamba hakuna Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia wewe. Hiyo ndo imani. Afu tena yakasema ya kwamba hiyo imani inakuja kwa kusikia. Kama nilivyosema tena, kuna mengi tunayoyaona, kuna mengi tunayoyasikia, lakini kupitia kule kuona kwetu na kusikia niko kunakosababisha sisi tupate imani. Kwa hiyo imani ni uamuzi wa mwisho wa mtu anaoamua kupitia kitu anachokiona aidha anachokisikia. Hilo ndo imani. Na potovu kama nilivyosema ya kwamba kuna imani ambazo ni potovu. Potovu ni kitu ambacho kilichopotoka, kitu ambacho hakipo sahihi. Yaani ni kile kitu ambacho watu wanaona ya kwamba kiko vizuri, lakini kwa uhalisia wake hakipo vizuri kabisa, hakipo salama. Kwa hiyo nataka tuongelee imani, na kuna imani zingine ambazo haziko salama, ndo nataka tuziongelee. Duniani kuna mengi na wanadamu tuna mengi sana. Kila mtu ana yake anayoyaamini, na kila anachokiona ndicho anachokiamini. Huyu mpumbavu alosemwa hapa ni mtu alokaa chini na kufikiria, akajijengea moyoni kupitia kitu alichokiona na kusikia, akajijengea moyoni ya kwamba hakunaga Mungu. Ndo maandiko anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Kwa hiyo mtu akishaamini kitu fulani, Mungu yupo aidha hayupo, ni vigumu sana tena sana tena sana kumbadilisha. Na alichokiamini ni chake yeye mwenyewe. Na imani sio mpaka huo umeamini kitu cha kweli ndo imani, hapana. Kuna imani zingine mtu anaamua kuamini anachoniambia, hata kisichokuwa cha kweli nimeamini, na ni imani ya kweli kabisa aliyoiamini, na kusema kwamba mimi naamini ni kweli. Ni kitu kinachotoka moyoni mwake kwamba nakuamini. Sio mpaka aamini kitu ambacho ni kizuri. Kuamini kitu kizuri yote ni matokeo ya lile neno kwanza, imani ya kile kitu imani. Kuamini kitu kibaya tena ni matokeo ya hili neno nini? Imani. Kwa hiyo duniani tunaishi kwa sababu kitu kimoja kwanza ambacho ni imani. Au wana wa Israeli walipoambiwa kwa habari za Masia, waliamini ya kwamba anayekuja huko atakuja kuwatoa katika utumwa ambao walokuwa nao, katika mateso ambayo walokuwa nayo kipindi kile. Lakini aliyekuja nyuma alikuja na kitu kingine ambacho ni tofauti sana. Lakini sio kwamba Waisraeli walikuwa vibaya kuamini vile, hapana. Ule ulikuwa ni uamuzi wa mwisho kwao. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba kuna aina nyingi za imani. Sio mpaka iwe ya Kikristo, sio mpaka iwe ya Kiislamu, sio mpaka iwe ya nini. Kuna aina nyingi sana, nyingi sana za imani. Mpaka sasa kuna watu wanaoamini ya kwamba hakunaga Mungu. Kila mtu ana imani yake. Mpaka sasa kuna watu wanaamini ya kwamba haiwezekani. Amini, kuna watu wanaoamini ya kwamba sio vibaya mwanamke kuvaa suruali, wanaamini. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo anayoyatarajia yeye. Kwa hiyo ameweka uhakika yake, final decision imegonga pale ya kwamba sio vibaya mwanamke kuvaa suruali. Hilo ni imani lake. Lakini kuna imani lingine ambalo nataka tuongelee sana tena sana zaidi, ni imani la Kikristo. Imani la Kikristo, aidha imani la Mkristo. Maandiko akasema ya kwamba imani huja kwa kusikia. Tena sio kwamba litakujia hapo tu ukisikia, hapana. Kila kitu ambacho ni kizuri aidha ni sahihi kwa imani la Mkristo. Kwa hiyo imani la Mkristo huja kwa kusikia kitu kimoja tu, neno la Mungu. Kwa hiyo imani la kweli ambalo ni la Kikristo, ambalo ni la Wakristo, linatokana na kusikia neno la Mungu tu. Mwimbaji akaimba ya kwamba kuamini pasipo kuona kunafaa katika safari. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika wa kitu usichokiona. Kwa hiyo ukiamini na uoni, ndilo imani la Kikristo hiyo. Ukiamini kitu na ukioni, hilo ndilo imani. Lakini pia imani huwa linatokana na huko huko kuona. Imani huja kwa kuona pia na kusikia. Yawezekana likaja kwa kusikia likavunjwa na kuona. Tumesikia kwamba kwa Yesu kuna raha, mbona walio ndani ya Yesu wanateseka? Kwa hiyo kusikia, katika kusikia alisikia kwamba huku kuna raha akaamini, lakini kupitia alichokuja kukiona ikamvunja moyo.